KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Ebana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media? Hii ni asubuhi nyingine tena ambayo I say imebarikiwa, ni asubuhi njema yenye mibaraka kama yote, na baraka hizo ni zipo kwa kila mmoja wetu hapa na kwa kila yule ambaye ananitizama mda huu hapa. So ni baraka njema sana. Sijui umeamkaje, ila naamini kuwa umeamka salama salama salama. Sema nini? Kama unavyoona nyuma yangu huku kuna kidogo ujawi ya watu, vitu vipo vya kutosha nini, kuna kitu ambacho kinaendelea, na hapa ndipo makao makuu kabisa KASACO Media. Nipo hapa KASACO Media ofisini kabisa, na kuna kitu ambacho kinaendelea kama unavyoona hapa. Kuna mgao wa vyakula ambao utakwenda kufanyika kwenye kijiji cha M1 kuanzia cluster ya kwanza mpaka cluster ya 9, I think hivyo. Na hapa kuna mchele, kuna sukari, kuna sabuni, kuna unga, pia kuna maharage. Hivyo hapo ndo vyakula husika ambavyo vitakwenda kugawiwa huko mtahani au kwenye kijiji cha M1. Pia usisahau kuwa mhusika wa hivi vyote. Najua unatamani kujua na unatamani pia kuelewa ni nani ambaye amefanya yote haya. Aise, kama mkao wa kula, maana nakwenda kukwambia ni nani. Upo tayari nikwambie ni nani mhusika ambaye amehusika kwa yote haya, mchele, maharage, sukari, I think pia sabuni, ambaye amevileta hivi vyote kuagiza kutoka mbali. Vimetoka mbali sana hivi, vimetoka Dubai huko, you know tena. Vimetoka Dubai, vimefika mpaka hapa. I say, si mwingine ni bosi wetu Chile. I say, Sangani aka Baba Feza wanakwambia. Pia sio mwenyewe tu, pia akashirikiana na mke wake Mama Feza. Narudia tena, muhusika ambaye amehusika kwenye jambo hili au swala hili ambalo linaendelea hapa, ni bosi wetu ambaye ni Chile Sangani aka Baba Feza. Pia akahusika na mke wake ambaye ni Mama Feza. Ndo wamehusika kwenye jambo hili hapa au kwenye swala hili hapa ambalo lipo hapa. Naamini kuwa wadau au kwa yule ambaye atakwenda kupokea hivi hapa ataenjoy na atafurahi na atashukuru pia. Wanakuambia siku zote mkono unaotoa ndio unaopokea pia, au vipi? Au unakosea kwa hilo? Tena narudia jamani, wanakuambia mkono unaotoa ndio unafanyaje? Ndio unaopokea. Ko ndo kama hivyo, kama mkao wa kula kwa yule ambaye anahusika kwa kijiji cha M1. So usipange kutoka kwenye plot yako au kwenye uwanja wako, usikose kabisa. Inabidi ukae hapo hapo mkao wa kula, maana tunakuja klasi moja moja, tunakufuata popote ulipo. Sio kwamba wewe ndo uje hapa uje uchukue chakula, no, si tunakufuata huko huko uliko, tuje tukufikishie mzigo wako. Maana kama unavyoona mzigo ndo hivi hapa, kila kitu kipo, na mabodaboda sasa hivi wanahusika kwa kuweza kutoa nje ili mradi kazi iendelee. Mimi naitwa Black Beauty, Sele Mwamba amehusika kunishuti. Aise, ukiona nimeng'aa, nimetokelezea vizuri, basi ujue Sele Mwamba kahusika, au sio? Sema nini, mgao ndo unaendelea. Mimi naitwa Black Beauty, pia tutaongozana na wafanyakazi wote wa KASACO Media watakuwepo. Pia akiwepo Walker Style, jamani, mtu mkubwa sana ambaye kidogo alikuwa ametupotea kwa muda, lakini ameona kwenye mgao huu bora naye haonekani. Sema nini? Nataka tu nimuone tu kidogo ili mumuone. Sitaki niongee kimaneno tu. Walker Style jamani, nakuhitaji jamani, watu wakuone, ulikuwa umemisika. Aisee, Walker Style mwenyewe ndo huyu hapa. Sio huyu tu. Naomba tu awasalimie jamani.
Hey my beautiful people, mnaendeleaje? Nilikuwa nimepotea sana lakini sasa hivi nimekuja kama mlivyonizoea. Amekuja Walker Style 73. Mnanionaje? Nimekuwa miss eh? Jamani, leo tumewaletea vitu vikali sana kama kawaida ya KASACO Ed. Leo tumewaletea kuna mchele, kuna maharage, sabuni pamoja na unga. Tumewaletea watu wa M ya kwanza vitu kana hizo. Kwa hiyo asante sana, shout out sana. Jiandae sana kwenye class yako, plot yako, tunakuletea vitu kutoka kwa Kashindi Chile Sangani Baba Feza.
Lakini pia ukizingatia wamekumisi, so ndo umekuja rasmi au bado bado wasubiri sana?
No, sasa hivi ndo nimekuja. Jamani, wazee wa Get Target, eh? Story zetu, home vibe, kuna ile wanakuuliza sijui hivi.
Jamani.
Nakuulizaje? Unamwambia mtu, unamuuliza hivi kutoka hapa na Makere ni lisali moja, lakini ukirudi hivi ni dakika 90.
Aise, ndo mambo yake.
Dakika 60 kutoka hapa na Makere, lakini ukirudi hivi lisali moja. Hapo utofauti uko wapi? Wanakuambia ati sijui nilienda na mguu afu nikarudi na boda.
Afu nikarudi na boda.
Aise, huyo ndo Walker Style, mmoja wapo wa mabinti maqueen wanakuambia mapiskali wa KASACO Media. Bila kusahau pia wapo wengi sana, sitaki kuwataja kwa wapo bize na mishemishe. Ukizingatia pia Mama Power yupo kule nyuma anahusika naye pia na mama fulani hivi jamani, naye ananitizama tu hapa. Kwa hivyo nataka nizungumze pia na Mama Power maana yupo huku naye pia kahusika jamani. Mama, habari za asubuhi.
Salama.
Mmeshindaje?
Nimeshinda sawa.
Naona mambo yanaenda mpaka sasa hivi mmefikia wapi?
Yako sawa mpaka kwa sasa hivi mambo yapo vizuri kabisa.
Asante sana jamani. Basi neno moja basi kwa mhusika ambaye amehusika kwa yote haya.
Sika ambayo anahusika hapo Papa Chile Sangani Baba Feza, tunakuombea Mungu kwa kila kitu chako chote ambacho nakigusa.
Asante sana, zimefika hizo.
Mungu amsaidie mahali alipo.
Aise, hizo hapo zimefika salamu zako bosi. Yupo mama, mbona anakimbia jamani? Mama, habari na wewe? Habari mama.
Nzuri, niko poa.
Uko poa? Naona na wewe pia umehusika kwenye ugawaji wa
Nimekuja kusaidia jirani.
jamani, jirani ni ndugu anakwambia.
Jirani anashinda ndugu.
Anakwambia jirani anashinda ndugu, ndo mama wewe, wahusika wamehusika. Pia kuna mabinti hapa, watu ni wengi sana. Ukizingatia pia kuna boda hapa, boda boda ambaye atahusika pia kutupeleka huko mtaani ili mradi mambo yaendelee. Vipi?
Poa.
Uko poa?
Nipo bu.
Naona kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
Kwa mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Bado tunafunga funga mizigo.
Bado mnafunga mizigo ili mambo yaende. Bana, mdau wa KASACO Media, kama ulivyomsikia, mizigo ndio inafungwa ili mradi kazi iendelee, tuingie kijiji cha M1 klasi ya kwanza mpaka klasi ya 9 ili mradi kuweza kugawa vyakula, vitu kama hivyo unavyoona. Zingatia kuna mchele, kuna maharage, kuna unga, pia kuna sabuni na pia sukari hipo. Vitu kama hivyo. Mimi naitwa Black Beauty, hapa ni KASACO Media. I say, sema nini, shukrani sana kwa bosi wangu, yani bosi jamani, shukrani sana bosi wangu Chile Sangani aka Baba Fedha, tunakushukuru sana tena, tunashukuru sana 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 sana. Lakini pia haitoshi, shukrani utazipata nyingi sana, maombi ya watu kukuombea ufanikiwe, uzidiwe, sijui vitu gani, yapo mengi sana ambayo utayapata huko mtaani. Kwa mimi ndo naenda zangu kitaani hivi kwenda kugawa chakula. So tukutane next time. Na kama nilivyokuambia kuwa safari imeanza kwenda kwa klasi ya kwanza, plot ya kwanza. Aise, ndo safari inaelekea hivi, na ndugu zangu kama unavyowaona huku tayari washatangulia na ndo tunaingia hivi ili mradi kwenda kugawa chakula kwa mtu wa kwanza. Sorry, huyu hapa ni mtu wa pili kwa sababu mtu wa kwanza tayari alikifuatia ofisini mwenyewe. So huyu hapa ni mtu wa pili, lakini nitamweka kwa wa kwanza kwa sababu ni klasi ya kwanza, plot ya kwanza. Kama hivi ndo tunaingia ili mradi tuweze kugawa. Aise, wahusika tumewakuta kama hivi. Mmeshindaje hapa jamani?
Au mmeshindikana?
Habari za asubuhi.
Salama.
Unaifahamu KASACO Media?
Naifahamu.
Unaifahamu kama nini yani?
Kama shirika la msaada.
Kama shirika la msaada au sio?
Ndiyo.
Okay, ni vizuri sana sema leo kidogo tumewaletea mchango fulani hivi ambao ni unga, sabuni, pia sukari na mchele. Na mhusika ambaye amefanya yote haya ni kiongozi wetu ambaye ni Kashindi Chile Sangani Baba Feza. Sijui unamfahamu?
Amna, simfahamu.
Lakini ndo mhusika wa yote haya hapa kama hivi. Naomba jamani mumpe mzigo wake kama hivyo hapa. Sabuni, sukari, mchele. Mchele huo mwingine.
Ni mchele mbili.
Yeah. Vitu kama hivyo hapo. Umejisikiaje kupokea hivi vitu?
Nimesikia raha sana.
Okay, una neno gani la kumwambia mhusika ambaye ameleta mchango huu hapa?
Mwambie tumeshukuru na Mungu amzidishie, azidi kuwa na moyo kama huu tena.
Na wewe unasemaje kuhusiana na hili? Unamwambiaje mhusika ambaye amehusika kwa hili?
Mungu amsaidie, ampe moyo na mwingine, yani vizidi vizidi, yani vizidi vizidi kuongezeka na mwaka ujao na mwaka na miezi ijao huko.
I say bosi, zipokee hizo baraka zako. Wanakuambia uzidi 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 na uzidi na uzidi.
Mafanikio mema tunamtakia huko mbeleni huko.
I say hizo hapo ni za bosi Chile Sangani aka Baba Feza. Sema nini? Tumemaliza kwa plot ya kwanza, no tunaenda nyingine hapa sasa hivi. Ndo tunaenda hivi, kameramani naomba twende huko. Bila kusahau niko na mabodaboda wangu hapa. Kwao watakwenda kutufuata mdogo mdogo. Yaani hapa tunaenda nyumba kwa nyumba. Mdogo mdogo, mdogo mdogo, nyumba kwa nyumba. Naona mhusika mwingine ameamua kutoka kabisa maana ameshangaa kuna nini? Kuna maandamano au vipi? Lakini sisi tunakuja kwa amani tu, tunakuja kujenga.
Ndani.
Mimi sidhani kwa kweli.
Odi hapa jamani, odi.
Karibu.
Asante za asubuhi.
Salama.
Unashangaa, umestuka kuona mbona?
Ni lazima sasa ninyi hamjaomba hata ruhusa, mnaanza tu mambo yenu, sijui ninyi ni akina nani, imekuaje?
Okay, ni sawa, utatufahamu babangu, hata usijali.
Sio kuwafahamu baada ya kufanya shughuli zenu ambazo huenda si ruhusa ya kufanya hivyo.
Utatusamee kwa sababu ndo hivyo tena, ipo hivyo, isharuhusika kufanya hivyo. Kwa hiyo utatusamee labda hatujafanya kwa nidhaa yako au kwa kupenda kwako wewe. Umenisamee lakini, au sio kunisamee, umetusamee.
Kwa kiasi fulani ni
Ila hatujaja kwa ubaya, lakini umetusamee. Lakini
niambie kwanza ninyi ni akina nani, tayari mnataka mnirushe mtandaoni?
sisi wote hapa kama unavyotuona ni wafanyakazi wa kampuni ya KASACO Media, mambo ya journalist kama unafahamu, mambo ya TV.
Ndio.
Ya, na kuna kidogo ya mgao ambao tunaifanya kwa kijiji cha M1 ambao ni sabuni, sukari, unga na mchele kwa kila mwanakijiji wa M1. Na huo hapo ni mchango wa bosi wetu ambaye anaitwa Chile Sangani, Baba Feza. Ndo amehusika kwa yote haya, kila mwanakijiji wa M1 anapata hivyo hapo vyakula. Sijui upo tayari?
Sawa, nimesikia ila sijaelewa sana malengo yenu ni nini hasa mpaka mnagawa chakula hivyo. Si mbaya kwa sababu nafikiria wanajamii, lakini sasa sijui malengo yenu, sababu nitakuja kuwa nimechangia malengo ambayo mimi huenda yaendani hata na maadili yangu. Sasa
Hapana, ni msaada kama msaada mwingine tu ambao mtu anaweza akajisikia bana, mimi leo nimeamua kusapoti kijiji changu, niweze kujitolea, eh? Ni kama vile mtu amejitolea tu kwa kitu fulani, ngoja mimi nimpe mtu fulani hichi kitu. Kwa hiyo naye ameamua tu kujitolea kwa kijiji chake ili mradi aweze kugawa hivi vitu. Sio kwa nia mbaya, wala sio eti ukifanya hivi ndio utajihusisha au utajiunga kwenye kundi fulani, hapana.
Sawa, nimesikia na nimeshukuru, na niseme hongereni kwa mawazo yenu. Ila isipokuwa tu jambo moja ambalo mimi huenda alitakiwi kufanya ni jinsi, si unaona kamera jinsi inavyotushika, ili baadaye sasa waanze kuturusha mtandaoni, jambo ambalo mimi kwa kweli sitaki, singependa hilo, tafadhali sana.
Haupendi. Oh, ni sawa, utatusamee kwa hilo. Lakini pia ningeruhusu ndugu zangu jamani, mje mpe mzigo wake ili mradi tuendelee na mengine. Ya. Amna mtoto, njoo.
Haya, asante.
Akusaidia hata baadhi ya vitu vingine nini.
Haina shida, tutaweza tu.
Bado maharage jamani na unga. Okay, ni vizuri. So una neno gani la kumwambia mhusika ambaye amefanya yote haya?
Mimi nimpongeze na niseme shukrani, na endelee kuwa na moyo huo wa kusaidia watu. Ya, natia moyo kufanya hivyo, na ikiwa si kwa malengo mabaya pia. Asante sana.
I say, plot ya pili hapa tumetoka, so bado tunasonga mbele. I say bosi, we ni kupokea tu baraka zako. Yaani we ni kupokea baraka zako kwa sababu zipo nyingi sana, yani bado, yani hapa ni bado, bado sana.
Mwende kule mwingie, ameenda kumuita mama yake. Sasa kuita nyanya. Mwingele.
Chajabi.
Oh, kamera hapa sema ngo mutani.
Lakini mbona anu ake watu wote chibele kuliko bawa ploti.
Mchango wa Kasako na Grand Prêtre maji wa mwana wetu salama wanakijiji wa ME na.
Asante.
Na wote ashukuru wote ashukuru wala wote wale aja ale amboka masiku baba wazidi ongezea.
Asante. Asante. Leta sabuni. Kuna nini nyingine hapa? Sukari na maragi.
Maragi
Maragi moya, sukari moya na mchele mbili.
moya na
Tunashukuru, asanteni.
Asante.
Na maragi yako moya hii na unga wako moya.
sukari yako moya
Asanteni, asanteni.
Na mti moya hii.
Mungu awabariki sana.
na sabuni moya.
Amina.
Amina.
Haya.
Aise, mbarikiwe pia.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Baada ya kupokea msaada. Kuna watu wanakuimbia huku bwana. Vimenea. Chele pia hapa hapa. Ni kwetu kisha kwetu.
Asanteni jamani.
Hiyo mic itadondoka. Haya fresh.
Odi. Unaweza kupeleka vyakula kwa bibi.
Odi.
Za asubuhi. Umeshinda, umeshindwa au umeshindikana?
Vimenea.
Sukari kwa wapi?
Sukari
Mchele mbili,
Kamoya.
Na sukari moya na maharagi moya.
sukari moya na maharagi moya na sabuni moya. Hii na nani hapa?
Mungu abariki.
Nyanya, msimamie bibi hapo.
Bwana asifiwe.
Ni one family hapa bro.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Hapo, asante.
Tumeshukuru Mungu. Mweza yote uwabariki wengi wameleta hii.
Neema, utamoji mama. Na
Brother,
Fanya mechi ya mwana kuni chini. Neema, utamoji mama. Wewe mwoji pekee.
Bana kama hivi yani, hii hapa ni cluster ya 4 na tunakwenda kugawa kama hivi hapa. Aise, siku zote unasikia Black Beauty, Black Beauty. Aise, leo nimekuja kumhoji mama yangu, nimekutana na mama yangu kudadeki da. Habari za asubuhi maza. Za asubuhi.
Ni nzuri, tunamshukuru Mungu.
Mama, shikamoo.
Marhaba, we naye we.
Aise, jamani mumpe mzigo wake, jamani mumpe mizigo yake. Na una neno gani la kumwambia ambaye amehusika kwa hili swala?
Kamoya.
Aliyehusika kwa hili swala, cha kwanza ni shukrani na Mungu amzidishie kwa kazi ameyotupa.
Yote.
Wow.
Shukrani, shukrani kabisa.
Okay, vizuri sana, shukrani zimefika. Aise, huyu ndo mama yangu kabisa kipenzi, huyu hapa nampenda sana. Bado tunaendelea jamani, kameramani naomba unifuate, twende kama hivyo yani.
Yaani watu
Tunaingia hapa. Weka sukari kamoya.
Kamaragi.
Maragi kamoya.
Kavunga kamoya.
Kamoya.
Na kasabuni kamoya.
Mimi simsaidie dada.
Ongea chochote. Mama Sina pata mwaliko.
Aongee.
Sawa. Full stop.
Mama sina pata mwaliko.
Sina pata taarifa. Mama hata taarifa. Bunga ni moja.
Hapa huyu mchele wetu kaka kamaragi kamoja.
Na kasabuni haka.
Na kaka sukari kamoja.
Tele tuongee.
Ah, huyu hapa tumeanza.
Kanchele tayari.
Mwambie atoke kwa toke.
Kwanza.
Kuna kosa nini?
Unaenea unga huo hapo.
Bunga tayari.
Yote vimeenea.
Mchele.
Bana, kama kawaida bado tunazunguka na nimefika hapa, nampa mzigo wake kama hivi aisee. Naomba ulete hivyo vingine. Okay. Sukari pia mpe.
Kaka wapi?
Okay, una neno gani la kumwambia mhusika ambaye amehusika kwa hili swala?
Naweza nikamwambia asante na aendelee kuwa na moyo kama huu.
Wow. Aisee, hizo hapo zimefika kwako Boss Chile Sangani aka Baba Feza. Bado tunazunguka jamani, asante kwa muda wako. Haya, bado tunazunguka, tunazunguka.
Sabuni. Sabuni brother.
Sabuni. Sabuni hapo.
Bado nini hapa? Mchele.
Mchele.
Mbona
Wewe unahusika na mchele. Mchele huko.
Mama naona njoo malizia hapa. Hebu mchele
Ajei. Bila. Moja wote kabisa. Sasa ngwao beno. Ambapo ya
wewe mchele.
Watimina. Mchele.
Eti kuna plot mbili hapa.
Onera. Ah, shukrani sana Baba Feza. Hapa ipo mitano tena kaka.
Umekosa nini? Sabuni. Umekosa sabuni.
Sawa, baadaye
Sasa hapa ni plote mbili.
Habari za asubuhi mama.
Njema, safi.
Mmeamkaje? Okay, ni vizuri sana kama unavyoona tunagawa vyakula na ndo hivi hapa. So una neno gani la kumwambia huyo ambaye ametoa hivi vyakula?
Ni nani?
Anaitwa Chile Sangani, msimamizi wa KASACO Media.
Tunashukuru ni mwanaume.
Ni mwanaume.
Tumeshukuru kwa hivi mmetuletea. Asante sana na muendelee na kazi hii, Mungu ambariki.
Amina sana.
Asante sana.
Okay, tunashukuru pia. Aise, bado tunaendelea, tunazunguka, tushapiga hatua, bado tunazunguka.
Sabuni blaza. Sukari. Kuna unga na mchele tena.
Unga sasa.
Na unga tena.
Wanasema kuna plote mbili.
Tena subiri. Tunashukuru. Tunashukuru.
Maragi kwa
Fika kwa wakala hapa naye pia weka ni hapo maharagi yake moja. Bado sabuni. Ya, bado sabuni. Okay, ni sawa. Una neno gani la kumwambia huyu ambaye amejitolea msaada huu hapa au kutoa msaada huu hapa?
Aisee, nimeshukuru sana kwa hichi ambacho kimefanyika na kwa muda huu, kwa sababu kambi kwa muda huu tuko kwenye hali ngumu sana, Na ikiwa mameneja watafikiria sana kuhusu hili, aisee itakuwa vizuri zaidi. Ya, nashukuru sana kwa meneja ambaye ni kiongozi wa Kasaco TV, yeah, Bwana Chile, aisee nashukuru sana. Lakini pia mama ambaye ni mke wake Sangani, aisee nawapongeza sana kwa hili. Ya, Mungu awabariki sana.
Amina kubwa sana. Aise bosi, nafikiri umezipata hizo. Watu wanakupenda na wanakumisi sana. Chukua baraka zako hizo bosi wangu. Lakini bado tunaendelea. Asante kwa muda wako. Bado tunaendelea jamani, kama hivi yani.
Ingine bora moja.
Yani plote mbili baba.
Kitu ni hapa, sasa kitu ni hapa. Thank you, asante. Kitu ni hapa ni supu. Thank you. Tunashukuru, mbarikiwe kabisa. Tele. Vimeenea sasa, vimeenea. Yaani unajua sasa. Sawa, tunashukuru.
Twende tena.
Mbarikiwe, mbarikiwe jamani, nimeshukuru sana kwa msaada wenu, mbarikiwe.
Amina kubwa sana. Na binti, una kitu gani cha kuambia au cha kumwambia?
Yaani mimi naambia kama ni Chila aliyotoa hapa, yaani Mungu azidi kumbariki jamani.
Ambariki.
Ambariki. Yaani kumetoka hivi, kuongezeke vingine. Maana siku nyingine tukale, au sio?
Jamani. Mambo ndo kama bado tunaendelea jamani, asanteni sana. Okay, bado tunaendelea jamani. Yeah, hapa ndo hivyo inaendelea.
Ndio, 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 ndio.
Unasemaje kuhusiana na
Salama, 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 salama. Asante, asante.
una neno gani ya kumwambia mhusika ambaye ameleta hivi hapa?
Mungu amsaidie. Mungu amsaidie aendelee kupatia wengine.
Aise, zimefika hizo salamu zako na Mungu akusaidie. Bado tunaendelea jamani, tunaendelea, tunaendelea. Hivyo yani. Sio hata mengi mama yangu. Habari za asubuhi.
Salama.
Jamani, mumletee. Ni plote mbili maana naona sahani mbili hapa.
Ni moja.
Jamani, leteni, leta mchele pia. Okay, una neno gani la kumwambia huyo ambaye amehusika kwenye hivi hapa?
Tumeshukuru sana tu. Yaani na Mungu amsaidie sana, Mungu ambariki.
Okay. Asante sana, zimefika hizo na mbaki salama pia. Asante. Habari za asubuhi bibi.
Salama, nashinda sawa.
Umeshindaje hapa? Okay, vyakula vyako hivi hapa ambavyo tumekuletea
Shukuru Mungu awabariki.
hivi hapa, sawa. Una neno gani kwa mhusika ambaye amehusika kwa hili jambo?
Asante. Mungu amubariki, azidi kuongeza vingine.
Mungu ambariki au vipi?
Tunashukuru kabisa.
Amina sana, tunashukuru pia. Aise, tunaendelea jamani, Sele, naomba tuendelee huku, tuwafuate wengine wanapoelekea, mambo yaende kama hivi yani. Kuna bibi mwingine.
Jambo jambo.
Jambo bibi, za asubuhi.
Salama baba.
Mmeshindaje hapa?
Salama mama.
Okay.
Kuna plot ngapi hapa?
Ya hivyo yani.
Ndi.
Una neno gani la kuongea kuhusiana na shughuli hii?
Tunashukuru sana kwa hii maandalizi mnatutumikia.
Ndio.
Mungu awabariki, muendelee na hii kazi.
Asante sana. Aise, bado tunazunguka na bibi kaongea mengi sana jamani. Ubarikiwe, ubarikiwe bosi wetu, yani ubarikiwe na Mungu akuzidishie zaidi na zaidi. Wanakuambia mkono unaotoa ndio unaopokea. Aise, zingatia sana hiyo neno, mkono unaotoa ndio unaopokea. Basi tunaendelea. Tunaendelea.
Babere, baipange bose hao.
Habari za asubuhi.
Salama, tuko sawa.
Mnaendeleaje hapa? Okay, una neno gani kwa mchango huu hapa ambao wametoa?
Nimeshukuru sana, Mungu awajalie sana. Nimeshukuru sana kwa hii mchango, Mungu azidi kuwajalia.
Ndio, ndio.
Asante.
Aise, zipokee tena hizo hapo bosi wetu, ubarikiwe, Mungu akubariki na uzidishiwe, yani palipotoka hivi hapa vingine pia viongezeke zaidi na zaidi. Mimi napenda kuongea kauli moja tu, nakwambia mkono unaotoa ndio unaopokea pia baada. Kameramani, naomba unifuate, bado tunazunguka, tunazunguka. Habari sister?
Ni nzuri.
Mmeshindaje hapa? Na wewe unasemaje au una neno gani kwa hii hapa mchango ambao imetolewa kwa siku ya leo?
Salama. Tunashukuru sana tu na Mungu awabariki.
Amina, amina kubwa sana, na pia tunashukuru sisi pia. Mungu akubariki pia.
Haya.
Asante. Kameramani, naomba unifuate, tunazidi kusonga mbele jamani. Msituchoke, bado tuna kazi, kazi kubwa sana yani, kazi kabambe. Mimi napenda kuongea kauli moja tu, mtu mkono unaotoa ndio unaopokea. Mkono unaotoa ndio unaopokea. Zingatia sana hiyo neno. Bado tunapambana jamani.
Kama bado sabuni jamani, bado sabuni. Habari za asubuhi.
Salama mama.
Mnaendeleaje?
Tuko sawa.
Okay, na wewe una neno gani la kumwambia huyu ambaye amehusika kuhusiana na mchango huu hapa?
Yaani nashukuru sana, mwambie aendelee, Mungu ambariki, ampe baraka nyingi kabisa.
Amina kubwa.
Asante.
Aise, mkono unaotoa ndio unapokea. Na yeye hivyo, yani zingatia sana hiyo neno. Si tunaenda kama hivyo.
Nimeshukuru sana, Mungu azidi kumbariki kabisa.
Amina kubwa sana. Aise, zikufikie salamu hizo na shukrani hizo hapo bosi wetu Chile Sangani. Aise, unashukuriwa sana na uzidishiwe zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Bado tunasonga mbele. Bado tunaendelea jamani. Kuna mama yetu huko. Bibi ole na enwa beni yonatenda usieno msaada.
Na ine natenda bino napika asante sana. Napika asante manga nasi wale molondela jinga jingele ntemaki.
Amina kubwa sana.
Amina, amina, amina.
Amina. Aise, ni mzee wetu hapa kidogo amechangamka sana, anakuambia kijana mzee ndo huyu hapa. Aise, kameramani bado tunaendelea hivyo, yani shughuli bado zinaendelea, zinaendelea vitu kama hivi yani. Tunaenda nyumba kwa nyumba, hatua kwa hatua. Yeah.
Hamjamuoji bwana.
Hivyo yani, habari za asubuhi mama.
Salama.
Okay, una neno gani la kuongea kuhusiana na msaada huu ambao umejitokeza?
Nasema nashukuru Mungu azidi kuwabariki wale wanatuletea msaada. Mungu awazidishie kwenye kunatoka hizi kuongezeke zingine.
Ndio.
Mungu asaidie sana.
Amina kubwa sana. Tunashukuru na sisi pia.
Pelo, pelo, Mungu ambariki.
Mungu awasaidie kabisa.
Naona semaje mama?
Tunasema Mungu ambariki, amuzidishie tena maradufu. Huu Mungu wa Israeli huyu kama naonaka amuone kabisa.
Amina kubwa sana.
Asante.
Aise bosi wetu pokea hizo. Nakwambia Mungu anayeonaga akuone na wewe pia, na imani atakuona bosi wangu aise. Ya basi tunaendelea jamani, tunaendelea pia. Zingatia kuwa mkono unaotoa ndio unaopokea jamani.
Watueni watoto kwenye njia. Sabuni nyingine moja mzee. Hii ni plote moja ile.
Sabuni. Zima hiyo muziki. Kuna plota ngapi? Plote moja.
Bado maharage na sukari hapa.
Beba mwa wako. Kazi zimenibana.
Nipe beti.
Tusogee.
Tayari, wacha nibebe mchele.
Nipe hizo beti.
Twende. Ya, simumsaidie Sele kwanza
Asubirie kwanza.
Hawa anapenda
Masele.
Baba, Mungu akubariki, akuongezee, akuepushie na ajali zote, au wanafiki wako wasikuone, na damu ya Yesu jamani ikufunike kila hatua na kila kwenye utakuona kanyaga. Wako Marekani hatuyaonaka wenyewe wanafanya saa weye. Wewe ndoko Marekani ya wapi baba? Ubarikiwe, Mungu akubariki. Na wale wanafiki kwa kweli, kwa jina la Yesu wasikuone. Amen.
Amina kubwa, amina. Hii hapa ikufikie bosi wangu Chila Sangani. Aisee, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Na bado tunaendelea jamani, tunaendelea, kazi inaendelea mbele. Big up sana.
Hapo vyole speed man. Regeza mwendo. Sele ale nobe sambamba. Yani nobe sele amo. Sele bado. Nona siobore mchele umako wayo. Alongange. Unasikia kule sasa natoka kule. Ah, twende. Tunasaidia masaa. Hakuna mtu. Wasabuni twende.
Wasabuni.
Tayari. Kila kitu tayari hapo.
Tayari kila kitu huko.
Oga. Tayari. Mbona mjibu? Tayari. Nini? Acheni kelele. Twende.
Kasako iliingiwaga nyimbo milioni, lakini mbili ndio ziliingiaga zingine zote zilikuwa kelele. Kisha ya Mr. Tina. Zingine zote zilikuwa ni ile ya Berde na nani na Berde na
Mama Kasako, Mama Kasako, Papa Kashindi. Papa Kashindi, Mungu akusaidie. Tunashukuru papa wetu. Mwingine bado baba. Ni plota mbili, plote tatu. Plote tatu bado hapa baba.
na hicho hiyo tele ukaiposti yenyewe.
Papa Kashindi, tunashukuru papa wetu. Hajawasha hata huko isikiki.
Dada hapo una neno gani la kumwambia?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Baba, mimi nakushukuru sana sana sana, sijui nikuombee aje. Mungu abariki pamoja na mzao wako, shetani asipate nafasi, bali Mungu azidi kuwa pamoja na wewe kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amina.
Amen.
Amina. Ise zimekufikia hizo hapo. Maombi hayo yakufikie bosi wangu, yanakufikia na nina imani kuwa Mungu atatenda mambo makubwa sana, yani atayafanya. Bado tunaendelea jamani, mdau wa KASACO Media usituchoke. Bado tunaendelea, ndo tunaenda kumalizia malizia hivi mdogo mdogo mwendo, au sio? Ya, kuna mama mwingine hapa inabidi tuongee naye. Habari za asubuhi ma.
Nzuri.
Una neno gani la kumwambia ambaye amejitolea kuhusiana na msaada huu hapa?
Yaani tunamshukuru sana tena sana, tunamwombea Mungu ambariki, amwongezee kwa mapato yake, siku nyingine tupate kupata vingine.
Amina kubwa sana.
Yaani katika kazi zake zote Mungu atembee naye, ambariki sana tena sana tena sana.
Amina, amina kubwa. Aise bosi wangu, hizo hapo zimekufikia na uzipokee kwa mikono miwili sana aise. Bado tunaendelea mdau wa KASACO Media, sema mimi nina neno moja tu aise. Wanakwambia anayetoa siku zote ndiye anayepokea. Alafu wanakwambia wanakwambia hivi mkono unaotoa ndio unaopokea pia. Sawa, jifunze kutoa. Usizoee kupokea tu, kupokea no. Toa kwanza wewe then na wewe utapokea, au sio? Bado tunaendelea, tunakaribia kumalizia malizia. Maana tupo katikati kabisa, yani katikati. Mambo ndo kama haya. Mimi naitwa Black Beauty, hapa ni KASACO Media.
Hapa
Vijana wa KASACO Media bado wanapambana, yupo Chazi anahamasisha mambo yaende vizuri, waunga anaita waunga nini vitu kama hivyo, yani mambo yanaenda yani vizuri sana. Akiwepo Walker Style pamoja na Faza mkubwa.
Zidi kumbariki kwa maana siku ingine tena tutapata vitu kama hivi.
Ndio, ndio.
Amen.
Amina kubwa sana. Ise bosi wangu, yani hizo hapo ziweke tu kwenye yani zipokee tu, yani wewe endelea kupokea maana bado sana. Yani hapa bado sana.
Hapo ni moja.
Kubali kwangu wewe. Kubali kwa wewe. Kwani unauma? Kwani unauma?
Nembo ya mtana una betri ya simu.
Ah,
Hiyo si betri ya simu.
Mmepoa. Hapa ipo mitano tena. Ah, anatuletea mwanangu.
Sabuni, sabuni blaza. Blaza. Blaza sabuni. Sabuni mbili. Mbili.
Twende, twende, twende.
Hapa na bidhaa ojiwe, hapa na bidhaa ojiwe. Sabuni. Blaza. Sabuni. Amtabo watu hapa.
Familia, familia, familia.
Ipambala hiyo. We, uko na nini? Mchele. Mchele peleka pale.
Wenda mmoja wewe ukimbilie unga pale.
Sukari
Maisha.
Hapo.
Unasubiri maragi yameisha.
Nei, nani wewe nani? The boy.
Nikajua umetoka.
Sukari moja.
Nipo jamaa, nipo.
Upo.
Ya, nashukuru sana.
Sukari, Sukari.
Sawa sawa sawa. Sana. Haya haya haya.
Neno moja basi ongea.
Mimi nashukuru sana. Jamaa na Kasaco TV unisaidie Kaugusi Mbikwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu amjalie jamaa. Kwenda nchi ya tatu. Tupo.
Sawa, asante sana. Amekusikia, amekusikia na zimefika hizo.
Asante. Lakini umeme tu ndo nakosa betri. Umeme. Nilikuwa nahitaji na umeme nao kwa sababu giza inanisumbua sana.
Umeme. Hiyo imekwisha. Aise, nizungumze kwa ajili yake bosi wetu Chile Sangani, na imani kuwa ushindwe na chochote kile. Kama utafanya chochote kile kwa Mr. Kai Uguzi anakuambia umeme analala giza, kwa fanya chochote kile ili mradi apate kulala kwenye mwanga, na imani kuwa utafanya chochote kile kidogo. Imefika hiyo.
Haya, nashukuru sana.
Haya, asante.
Shukrani sana.
Haya, haya.
Kama watu kama tunaenda hivi tunaweza tukachanganya. Hakikisheni kama ni mie sawa. Kama ni mie mimi nimesema hivi. Tutafanya mbele. Haya. Hizi pikipiki zisogee tugawie hawa walioko hapa. Bado. Bado
Hizo kaushi. Kaushi hapa.
Somo toleke no.
Namo ifulo o ya no si tenda ebi yo. Nimetaka ni ifulo.
Sasa usishachomoa kila kitu.
Ineshikio manyalo bechina nikio manyalo lentoa grand pretre.
Ake obochikwa Kashindi Chile Sangani.
Lelo nashukuru manga abe cha welele au mabino ongeze binge.
Ila ke Chile.
Mwene ombe obe makala kabisa twakanya la bulelela ajine maduze. Twakanyamanga kabisa abe cha welele.
Asante sana. Asante sana. Aungwa.
Hivi hivi.
Mambo.
Hapa nako subiri kwanza. Tuanzie hapa kwanza. Twende kwanza, tuanze. Huku watusubiri kwanza. Huku usubiri kwanza, twende kwanza.
Mchele. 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 Mbili.
Useme tu nani muda, lakini nitakuja, kuna vitu nani KASACO na gawagawa hapa, sasa tuko na tuwasaidia kubeba mizigo hapa. Tukimaliza tunakuja huko.
Asante baba yangu, asante midiwe.
Amidiwe sana eh. Amina kubwa sana. Tukusaidie kunyanyua. Ongea tu mama yangu akusikie.
Twashukuru nile wae nane mama bele na binaji twashukuru mama Duni mwakole mangabe chamwelele.
Amina sana, twashukuru michubangi. Na wewe naye aseme jamani.
Tumeshukuru sana.
Na sisi wote hapa
Lote 24 klasi ya 8. Tumeshukuru sana, Mungu abariki sana.
Amina.
Weka msaki hiyo sukari ili ikimwagika ama ushike.
Nenda wapi?
Ama twende sasa kama wapo. Yaani ona mtu akiringa tupite. Yaani mtu akiringa twende.
Nyie bwana mnapembeleza sasa.
Wewe sabuni huyu unamtaka wa nini? Safari blaza, tupo kazi. Mtu hawa wapo wameenda kusali hapo. Kwa the village hapo.
Unataka mpaka juu mchezo aonekane sasa.
Unasikia mwana mtu akiringa pita.
Sabuni mbili
Jamani, wakugawa mikono ya kugawa
Ingine sabuni ni hapo na mtoto.
Yaani mtu akiringa akiweka mapozi yani sawa. Tena mtu anakuona mtu akikuwekea mapozi pita. Ukimuita mara moja mara mbili asogei, endelea na safari. Twende twende. Wewe.
Ni plote moja.
Hapa ndo kwa nani? Ndo kwa baka ngapi?
Emushirika ya bucha ekyo ele ye mushirika ya bucha manga.
Wewe ni wa wapi? Eh bana, mdau wa KASACO Media, tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana kazi imekamilika mpaka saa hivi. Tumeanza asubuhi ya saa 2 I think mpaka saa hizi saa 8 dakika 11 tumemaliza na tumehitimisha kama hivi. Aisee, nimshukuru Mwenyezi Mungu maana kazi imeisha salama, tumeanza salama na tumemaliza salama. Kila kitu kimeenda vizuri na hamna plote au sehemu ambayo imekosa chakula. Sehemu zote tumepita na tumefanikiwa kupita kila sehemu na kila mmoja amepata chakula. Hivyo yani, na nipate kuongea neno moja kwa bosi wangu ambaye ni Chile Sangani aka Baba Feza. Cha kwanza niseme asante sana cause wewe ndio umesababisha yote haya mpaka tuzunguke tufanye hiki na hiki na hiki, yote ni kwa sababu yako wewe, na tunasema asante sana kwa mchango wako, maana wote pia tumekipata hichi kidogo ambacho umetoa, na niseme sio kidogo, ni kikubwa, maana kuna ambao walikuwa hawana hata, yani walikuwa wamekosa kabisa. So umewatoa mbali sana kwa hichi kidogo ambacho umekileta na tumeweza kuwapa. Shukrani ni nyingi sana ambazo wamezitoa, na ni mambo mengi ambayo wameongea, ukiachana na watu ambao tumewarekodi, kuna wengine ambao hawakurekodiwa lakini wameongea mengi sana kuhusiana na hili swala, na wamesema uendelee, ikiwezekana uendelee hivi hivi hivi, yani itapendeza zaidi sana.
Zipo nyingi, Kasako iko nyingi, vijana najituma hapa kwetu Kempura, mikono juu, Kasako twende mbele, tunafanya kazi zetu mambele. Mimi moja kati walotoboa, Kasako umenifanya mpaka leo najijua. Kasako Cup kazi yako naijua, Sidioni upo hapo kazi yako naielewa. Basi noma, iwe noma, iwe noma, Kasako naijua. Basi noma, iwe noma, kazi yako Kasako naijua. Oh, naijua, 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 naijua. Walotaka kutupi mwambie Sindo Kasako TV. Tunafanya kazi, tunafanya kwa bidii, mwambie wasihofu, mashabiki ni buti. Mambo bam bam, yani mambo brim brim. Yani Kasako TV, yani Kasako TV, yani Kasako TV, yani Kasako TV, yani Chida nikiwa na tii.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.